Well, kuna hii video ya hapa ambayo sasa hivi unaiona hapo kwenye screen yako. It's one of the video ambayo ina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii, most especially kule Instagram ukiingia, ambapo ikimwonyesha Miss Rita aka Mrs Diamond Platnumz, mchepuko wa Diamond Platnumz akiwa anaingia kituo cha polisi kwenda kuripoti. Of course nilikuletea hiyo story kwamba alikuwa anatakiwa kwenda kuripoti. Sasa hii video inamuonyesha wakati akiingia na wakati akitoka. Sasa hii video imepostiwa na dada wa taifa Mange Kimambi, na kutupa update ya kila kitu ambacho kimetokea huko kituo cha polisi, ambapo dada taifa Mange Kimambi aliandika hivi: Rita wa Diamond akiingia kituo cha polisi Mbweni kuhojiwa baada ya Diamond kumfungulia kesi ya matumizi mabaya ya mtandao, akidai kuwa Rita amemfedhehesha kwenye mitandao. Walimbadilishia kituo cha polisi cha kuripoti last minute ili wanahabari wasimpate akiwa anaenda polisi. Kwa kiufupi, Dai anataka kumsumbua Rita polisi bila kumpa umaarufu wowote, si anajaribu kuavoid sana wanahabari wasimpate Rita. Mange Kimambi up, tulichogundua ni kwamba Diamond anaamini Miss Rita ana video zake zaidi za kitandani, so anaogopa Rita asije akaziachia zile video, kwa hiyo anahonga polisi ili wamtishie tishie ili asiziachie hizo video. Rita, usitishike kufanya hivyo, wala hao polisi wanaohongwa illegally hawana la kukufanya zaidi ya kukuita tu hapo kituoni na kuadmire ulivyokuwa mzuri. Rita, umepigwa marufuku na polisi kufanya interview yoyote ile na ukaambiwa ukifanya interview watamtia ndani. Hivi ni sheria gani ya Tanzania inayomkataza mtu akiwa na kesi polisi kuongelea na media? Ni hakimu wa kesi tu ndio mwenye power ya kumkataza mtu kuongea na media na sio polisi, na hata hakimu huwa anaweza kukataza kuongelea a certain part of the case na sio kukataza interview nzima. Sasa hao polisi watakuwa wamepewa kiasi gani na Diamond mpaka wamwonee mtu na kumwambia hauruhusiwi kuongea na media? Miss Rita, weka lawyer then fanye interview ukiwa na lawyer wako, waone hao polisi wake aliowahonga watakufanya nini. Rita alikaa polisi kwa mahojiano masaa 3 hivi and then wakamwachia. Yaani alikaa, walitaka kumpa tu jamba jamba ili wamfurahishe Dai aone pesa yake haijaenda bure. So huo ni ujumbe wa dada wa taifa Mange Kimambi akituambia kuhusiana na all the updates ambazo zimetokea huko Mbweni huko kwenye kituo cha polisi ambacho Rita aliambiwa aende akaripoti. So one thing ambacho alichoambiwa ni kwamba haruhusiwi kufanya interview katika media yoyote, ambapo kwa upande wake yeye Mange Kimambi anaamini kwamba Diamond anataka tu kumshake, lakini pia Diamond ana wasiwasi kwamba kuna video zake za faragha ambazo yeye yuko na Miss Rita, so anaogopa zisije zikalink katika mitandao ya kijamii. Anyways, in this case wewe uko upande gani? Yaani kwenye hii case wewe uko upande gani? Uko upande wa Diamond Platnumz as Mr. Rita amekosea, au upo upande wa Miss Rita kwamba alichofanyiwa na Diamond it was not right? Nitafurahi sana nikisoma comment yako. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.